Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye Alhabib Alhabshi, mtanisamehe nikisimama nitachoka, nitakata mazungumzo, lakini nikikaa nitakuwa kama waliokaa insha Allah taala, sitakuwa nimewadharau. Alimsifu mtume wetu akatwambia, fahuwa sallallahu alayhi wasallam aljami' lilkamalati linsaniya walmunfaridu fi khalqihi wa khuluqihi bi ashraf khususiya. Mtume wetu Muhammad ndiye aliyekusanya ukamilifu wa sifa za ubinadamu. Hakukuwa na binadamu alokamilika sifa za kibinadamu kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa ni wa wote, si wa Waislamu tu, ni wa wote, ni wa wanadamu. Na ndio Mola akamwambia, bali si wa wanadamu tu, ni wa kila kitu, bara, bahari, wanyama, kila kitu. Wama arsalnaka illa rahmatan, alikuwa ni rehema, ni rahma lilalamin. Katika sifa zake hizi, na tusirefushe sana, sababu huo mkopo wa wenyewe pia usiufanyie israfu, usiufanyie fujo. Katika miongoni mwa tabia za Mtume alayhi salatu wassalam alokuja kutufundisha sisi ni kitu kinachoita kusitiri. Kusitiri, yani kumsitiri mtu, sitara. Na ndio faida ya majlis kama haya, tupate moja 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 la sifa za Mtume na sisi tujaribu kufuata. Mtume hakukashifu watu, hakutukana watu, hakulaumu watu, hakukejeli watu, hakufukuza watu. Alikuwa laini. Fabima rahmati min Allah linta lahum, alikuwa laini, si ulaini wa kuregea, ulaini wa maneno, ulaini wa vitendo, ulaini wa tabia, ulaini wa mafundisho. Na lao ungekuwa mshupavu, walau kunta faddan ghalidha alqalbi, angalia hapa matamshi yenyewe tu, hata ukiyatamka ya kwambia hapa pana uzito na ushupavu. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, ama matamshi yenyewe ya kufasiria. Ungekuwa wewe ni mshupavu mgumu wa moyo, watu wangekukimbia. Alisitiri na akatwambia, man satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama, ukimsitiri Muislamu na wewe Mwenyezi Mungu atakusitiri siku ya Kiyama, na ukimfedhehi Mola naye atakufedhehi ala ruusi al-ashhad, mbele za watu wote. Hata huyo alimkashifu fulani, wewe ulifanya kadhaa, ulifanya kadhaa, ulifanya kadhaa kadhaa kadhaa, Mola atakukashifu siku ya Kiyama. Alikuwa hodari, alikuwa na busara, alikuwa na hikma ya kuweza kusitiri watu. Tuingie katika maudhui ya kusitiri. Kashfa zimekuwa nyingi za kukashifiana. Tusitiriane jamani, hakuna sokuwa na majombo. Mwite ndugu yako kwa siri, umuongoze. Alikuwa akakaa na watu msikitini, azungumza nao, na ndio desturi yake na ndiyo darasa lake. Kulikuwa hakuna klasi wala leo ni nahau kesho ni fiqh. Ukikaliwa mnasaba huko, aleta darasa, ukaadhiniwa, haya tukaswali. Katika kuinuka, na ndio hali ya binadamu. Saa nyingine ukiinuka ghafla hupatikana na jambo usilolifikiria. Nadhani tushalifahamu kidogo hapa. Aliinuka ule bwana, akiinuka ikatoka sauti isiyokuwa ya siri ya kujulikana. Sauti hii mtu huyu itamlazimu akatawadhe, maanake ishafanya kazi yake ile sauti. Mtume alifahamu kwamba ukiinukiwa kwenda kuswali, kuna mmoja hata kwenda kuswali hapa.
Itabidi ende akatawadhe, na wote watu wakamfahamu, kumbe ni huyu. Akawapa na masahaba zake na akaombea dua ile zawadi, Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Na ikiletwa kwanza humuuliza yule bwana, hii zawadi au sadaka? Zaka yani ikiwa ni sadaka, Mtume alikuwa hali sadaka, huambia masahaba zake kule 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 kule, yeye hali. Ikiwa ni hadia, tunu, yani zawadi, yeye hula, akawapa na masahaba zake. Kaja mbedu siku moja na kikapu chake kimejaa zabibu, na hapa tutaweka faida lugha kidogo. Zabibu ni zile zilokauka, lakini alikuja na inab, zabibu zile mbichi zile za rangi ya kijani au nyekundu, zile hazijakaushwa. Sisi tunaziita zabibu tu zote, lakini zabibu ni zile zilokauka zile kabisa, pengine tukuta kwenye pilau tu kidogo, lakini inab ni zile nzima mbichi zile. Huyu bwana akamletea Mtume, Mtume kamuuliza ni sadaka au ni zawadi? Kamba la ya Rasulullah, ni haki yake ikiwa zawadi na sisi hupewa, mbona hajatupa sisi? Kala ya kwanza, ya pili, ya tatu, kamaliza zawadi, nimezila mimi zote, na yule kafurahika. Haungeweza nyinyi kuzila, haungeweza kuvumilia, nikazila mimi. Jabrul khatir, kumuunga mtu.
Sallu ala alhabibi Muhammad.
Haya yaliendelea mpaka kwa masahaba zake, na yako mingi yakaya mpaka kwa tabiina, mpaka yakasikilia kwa tabiina. Mmoja alijulikana kwa jina la Hatimul Asami. Hatimul Asami, Hatim Kiziwi, apatikane na kitu kama kile mbele ya mwanamume, katoka ile sauti kwa nguvu. Basi yule mwanamke kaingia dukani, akamwambia yule Hatim al-Asami, nataka kitu fulani. Hatim akamwambia, ha, nataka kitu fulani. Hatim akamwambia, ha, toa sauti, mimi masikio yangu mazito sisikii. Ule mwanamke akasema alhamdulillah, halikusikiwa, halikusikiwa, alhamdulillah. Sema wataka nini? Alhamdulillah, halikusikiwa. Kanunua haja zake, kenda zake. Hatim al-Asami huyu alikaa miaka 15 ajidai ana ni kiziwi, miaka 15 mpaka alipokufa ule mwanamke. Maanake aliishi miaka 15 ndio ule mwanamke kufa, akawa sasa amejidhihirisha asikie. Akaulizwa vipi? Akasema nalikuwa sitaki ule mwanamke aone mimi nimejifanyisha ni kiziwi, nikajitia kiziwi miaka 15, aogopa yule mwanamke asije akamfedhehi, kumbe ulisikia wewe wajifanyisha tu. Angaliani akhlaq, angaliani tabia njema, angalia kusibiri. Alikuwa na hamu sana Mwenyezi Mungu ampeleke Maka, akaota kwamba umemsitiri mja wetu na sisi tutakukidhia haja zako. Asubuhi mfalme amletea barua kwamba wewe utakuwa mkubwa wa msafara wa haji, na gharama zako na za mkeo na matumizi na kila kitu. Si sasa hija sasa zimekuwa pesi. Zamani mtu akienda hija ile ikihesabiwa jambo kubwa sana. Maashara alhadhirin, mkopo umeumalizika, tuseme kweli. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Hawa waliooa wana dharura ya sitara kubwa. Wake zenu kama alivyosema Mola, hunna libasun lakum wa antum libas, wao ni nguo zenu na nyinyi ni nguo zao. Hakuna ambaye kwamba ataka mtu sionekane nguo yake ina uchafu. Isitiri. Libasi ni kuvaa nguo, kuvaa nguo ni kusitirika. Msitiri mkeo.
Hamuna ruhusa kwenda kwa kina baba na mama, wao wameshawapa amana zao, wakitaraji nyinyi mtaendesha chombo kisawasawa. Likitoka jambo, Mungu asijalie, ni wewe mwenyewe sasa. Yeye ni nguo yako na wewe ni nguo yake. Jaribuni nyote wawili, kila mmoja kumfulia mwenzie nguo yake ile safi. Usiseme nguo ya mke wangu imekuwa chafu, nani aje aisafishe? Ni wewe mwenyewe. Na sisi tuliohudhuria, Mwenyezi Mungu akaturuzuku na sisi sitara, tusitirike dini na dunia na akhira, insha Allah taala. Nadhani imetosha Maulana kwamba sasa Mola tustiri sitri hijabin inshallah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. اللهم صل وسلم عليه وعلى اله واصحابه واهل حضرة الكرام من احبابه. اللهم انا نقدم اليك جاه هذا النبي الكريم شرف مقامه العظيم ان تلاحظنا في حركتنا وسكنتنا بعين عنايتك، وان تحفظنا في جميع طوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسن انفاذك، وان تبلغنا من شرف القرب اليك والى هذا الحبيب غاية اعمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا واعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاصلين، وفي طريق اتباعه من السالكين، والحقك وحقه من الموالين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقبل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وآثره ووالاه وظاهره وعم ببركته وشرف حجته أولادنا ووالدينا وآل قطرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القوي في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة قائما وصورة، واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واقف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصرهم على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلاء، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مسلمين، واختم لنا منك بخير أجمعين. صل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وآله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Ahsantum. Al-Fatiha.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, tumepokea kwa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukisema, mwenye kusema ya arhamar rahimin mara tatu, basi huyo arhamar rahimin huyo mwenye masikitiko kushinda wenye masikitiko hukwambia nimekulegea, asema wataka nini? Ina maana kusema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, baada yake omba ulitakalo. Na ilikuwa ni ada kwetu tuomba faraj ala almuslimin, ya arhamar rahimin jamian, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin inshallah, farajan ajila. Mwenyezi Mungu atufariji, atupe kheri, atupe baraka, atupe umoja, tuishi kwa uzuri sisi na majirani zetu, sisi na tunaofanya kazi nao, sisi na wakubwa zetu, atuletee amani, atuletee kheri, mivua ya makulima katika ardhi zetu, mivua ya imani katika nyoyo zetu, atujalie ni katika waja wenye kusikia mazuri na kufuata yaliyokuwa bora insha Allahu taala. Na mkopo umefika 27 dakika.